Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili darasa la 4, mada ya kuelezea matukio. Leo tutaweza kujifunza namna gani tunaweza kuelezea matukio mbalimbali ambayo yanatokea au kuweza kuhadisia matukio. Katika sura hii utajifunza jinsi ya kuweza kuelezea matukio mbalimbali kwa usahihi. Kwa hiyo sura hii itaweza kutusaidia tuweze kujifunza namna gani ya kuweza kusimulia matukio mbalimbali kwa usahihi. Utaweza kutumia nyakati mbalimbali kuelezea matukio. Vile vile utaweza kutumia nyakati mbalimbali kuelezea matukio. Vile vile utaweza kukanusha matukio katika sentensi kwa kutumia wakati husika. Vile vile utaweza kujifunza namna gani utaweza kukanusha sentensi katika wakati husika. Chunguza picha zifuatazo kisha jibu maswali. Tumepewa hapa mbele yetu picha, tumeambiwa kwamba tuzunguze hizi picha. Alafu tukishachunguza tuweze kujibu maswali. Hii ndio picha yetu ambayo tumepewa, tumeambiwa kwamba tuchunguze alafu tuweze kujibu maswali. Picha yetu inatuonyesha hapa kwamba kuna mtoto amezama kwenye maji, watoto wengine wapo upande wa pili na mwalimu wao, na upande mwingine nao kuna watoto. Lakini kuna mtoto mmoja ambaye amezama kwenye daraja la maji. Swali la kwanza ni tukio gani linaonekana katika picha? Je, umeweza kuona tukio gani katika picha? Swali la pili ni tukio hilo limetokea wapi? Tumeambiwa kwamba tukio hilo limetokea wapi? Swali la tatu, nani walikuwepo katika tukio hilo? Nani walikuwepo katika tukio hilo? Swali la nne, umejifunza nini kutokana na tukio hilo? Umejifunza nini kutokana na tukio hilo ambalo umeliona? Soma habari ifuatayo kisha jibu maswali. Kwamba tumepewa habari, tuweze kusoma hii habari ili tusaidie tuweze kusoma maswali. Ili tuweze kusaidia kujibu maswali. Habari yenyewe inavyoanza ni mafuriko ya mto Zoazoa. Mafuriko ya mto Zoazoa. Jina la mto huo lilitokana na tabia ya kuzoa vitu na kuacha huzuni kwa wanakijiji. Kwamba hilo jina la mto Zoazoa limetokana na mto huo kuweza kuzoa vitu na kuacha huzuni kwa wanakijiji. Pia ulileta adha kwa wanafunzi ambao hufika shuleni kwa kuvuka. Vile vile ulileta adha kwa wanafunzi ambao wanaenda shuleni kwa kuvuka. Siku moja mto Zoazoa ulifurika. Mazao yalipandwa karibu na mto huo yalisombwa na maji. Yale mazao ambayo yalikuwa yamepandwa karibu na huo mto yaliweza kusombwa na maji. Baadhi ya nyumba zilibomoka. Watu walioishi karibu na mto huo walipata hasara. Wanafunzi walipigwa marufuku kuvuka katika daraja la mto huo ukiwa umefurika. Mwanafunzi mmoja aitwaye Ndekia alikuwa mkaidi. Alidharau kiasi cha maji yaliyokuwa yanapita juu ya daraja hilo na kuamua kuvuka. Huyo mwanafunzi Ndekia alikuwa yeye ni mgaidi. Baada ya kuona maji ni machache, aliamua kuvuka katika daraja hilo. Alipofika katikati ya daraja, maji yalimzidi nguvu na kumzoa kuelekea bondeni. Ndekia alijaribu kuogelea ili kujiokoa. Wanafunzi wenzake walio pembeni walianza kupiga kelele, "Ndekia, Ndekia, shika huo mti unaoelea." Ndekia alishika tawi la mti uliokuwa ukielea. Sauti ya wanafunzi mwingine aitwaye Huruma ilisikika, "Ndekia, inua kichwa juu, shikilia vizuri hilo tawi la mti na usikaze mwili wako." Ndekia alifuata maelekezo aliyopewa na Huruma. Wanafunzi wengine walikuwa wakipiga mayowe wakiomba msaada. Mti uliokuwa ukielea bondeni ulikwama kwenye mbuyu ulioanguka mtoni. Ndekia aliendelea kushikilia tawi la mti. Watu walianza kusogea darajani. Kijana aitwaye Chacha alijitosa mtoni kumuokoa. Alipiga makasia na kumuokoa Ndekia. Baada ya kuokolewa, Ndekia alilazwa kifudifudi na kuminywa mgongo ili maji yatoke. Baadaye alipelekwa zahanati. Mwalimu Sala alikuwa mwalimu wa zamu shuleni. Aliwatangazia wanafunzi ya kwamba Mbilo kutokwenda shuleni kwenye eneo la mto lililojaa, kwamba wanafunzi hawataruhusiwa kwenda shuleni kwa kutokana na eneo la mto lililojaa. Mwalimu wenzio Mbilo na wanafunzi waliokuwa wakiishi ng'ambo ya mto hawakuweza kufika shuleni. Alipiga simu Mwalimu Sala kumweleza aliyotokea. Mazungumzo yalikuwa hivi: Mwalimu Mbilo: halo halo. Mwalimu Sala: Mbilo naongea. Mwalimu Sala: ndiyo mwalimu, habari za asubuhi. Mwalimu Mbilo: si mzuri, mto Zoazoa umefurika, mimi na baadhi ya wanafunzi tumeshindwa kuvuka. Mwalimu Sala: ni kweli? Tahadhari, naomba watangazie wanafunzi warudi nyumbani hadi maji yatakapopungua. Naomba uangalie wengine wasije wakakupiga chenga na kurudi mtoni. Mwalimu Mbilo: sawa mwalimu, nimekuelewa. Baada ya mazungumzo hayo, Mwalimu Mbilo aliwatangazia wanafunzi wote warudi nyumbani. Aliwaeleza kuwa mafuriko ni ya muda mfupi tu, maji yatapopungua wataweza kufika shuleni na kuendelea na masomo. Kwa hiyo ni hadithi ambayo tumesoma ambayo inaonyesha matukio mbalimbali. Kwa hiyo kutokana na hii hadithi tunaweza kufanya maswali yafuatayo ili kuweza kupima uelewa kwamba tumeelewa nini kutokana na hii hadithi au tunajifunza nini kutokana na hii hadithi. Swali la kwanza, habari uliyosoma inahusu tukio gani? Swali la pili, kwa nini mto Zoazoa ulifurika? Swali la tatu, Ndekeye alikuwa na tabia gani? Swali la nne, kwa nini wanafunzi waliokuwa mtoni walipiga kelele? Swali la tano, wanafunzi walifanya nini ili kumsaidia Ndekia? Namba sita, kingetokea nini kama Ndekia asingesikiliza ushauri wa wenzake? Namba saba, kwa nini Ndekia aliminywa mgongo baada ya kuokolewa? Namba nane, kwa nini Mwalimu Mbilo aliamua kupiga simu kwa Mwalimu Sala? Namba tisa, habari uliyosoma inakufundisha nini? Zoezi la pili ni zoezi la misamiati. Tunga sentensi mbili kwa kila neno kwa kutumia wakati uliopo. Kwamba utunge sentensi kwa kutumia wakati uliopo. Namba moja, masika. Namba mbili, mkaidi. Namba tatu, elea. Namba nne, adha. Namba tano, ng'ambo. Namba sita, bondeni. Namba saba, kujitosa. Zoezi la tatu, mazoezi ya lugha. Kazi za kufanya. Simulia tukio ulilolisoma kwa maneno yako mwenyewe. Kwamba uweze kusimulia tukio ambalo umelisoma kwa maneno yako mwenyewe. Namba mbili, igiza na wenzako kuhusu mazungumzo kati ya Mwalimu Sala na Mwalimu Mbilo. Kwamba uigize na wenzako kuhusu mazungumzo ya Mwalimu Sala na Mwalimu Mbilo. B. Andika maana ya maneno ya kifungu A kwa kuchagua kwenye kifungu B. Namba tatu, panga sentensi zifuatazo kwa mfuatano sahihi wa matukio. Hizi sentensi zimechanganywa. Kwa hiyo unachotakiwa uzipange kwa kufuata msimulizi wa matukio, kwa kufuata mfululizo wa matukio. Kwa hiyo utapokuwa unakumbuka tukio ndivyo utakuwa unapanga sentensi zako vizuri. Namba D, andika kinyume cha maneno yafuatayo: masika, zamani, bondeni, furaha, mbali, faida. Achia, toka. E, andika sentensi zifuatazo kwa usahihi. Kwa hiyo tumepewa sentensi, sisi tuziandika kwa usahihi. F, andika sentensi hizi katika hali timilifu. Kwa hiyo zoezi F utaandika sentensi katika hali timilifu. Kuna sentensi umepewa ili uweze kuziandika katika hali timilifu. G, andika sentensi hizi katika wakati uliopita. Yaani hizi sentensi uweze kuziandika katika wakati uliopita. Ufahamu. Soma habari ifuatayo kisha jibu maswali. Majuto ni kijana mwenye umri wa miaka 15. Anaishi na wazazi wake katika mtaa wa Mikindani. Baba yake Majuto anaitwa Mpinja na mama yake anaitwa Neema. Mzee Mpinja ni daktari katika hospitali ya Ligula. Mama yake Majuto ni mwalimu wa shule ya msingi Muungano. Mzee Mpinja na mkeo wana watoto watatu: Majuto, Baraka na Upendo. Baraka na Upendo ni watoto pacha, wanasoma darasa la 4. Kaka yao Majuto alihitimu darasa la 7. Majuto ana tabia tofauti na Baraka na Upendo. Majuto anapokuwa nyumbani hupenda kulala, ikifika jioni huenda kuzurura. Baraka na Upendo ni wanafunzi wanaojituma wakati wote. Wanapokuwa nyumbani wanawasaidia wazazi wao kazi za nyumbani. Wazazi wao wanawapenda sana. Tabia za Majuto haikufurahishwa na wazazi wake. Walijitahidi kumuonya ili aache tabia mbaya, lakini juhudi zao hazikuzaa matunda. Alijiunga na kikundi la vijana ambao ni wezi. Aliamua kutoka nyumbani kwao na kwenda kuishi na vijana hao. Wazazi wake walisikitika sana. Walimwambia, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Wahenga walisema siku za mwizi ni 40. Siku moja Majuto na wenzake Walipanga kwenda kuiba pikipiki ya kijana aitwaye Shango. Waliazima pikipiki ya rafiki yao Matata kwenda kufanyia tukio hilo. Walikuwa vijana watatu. Shango hakujua kama pikipiki yake ilikuwa inawindwa na vijana hao. Mara nyingi alikuwa akisubiri abiria katika kituo cha mabasi. Basi ilipofika kituoni, alishika abiria mmoja, mwanamke. Mwanamke huyo alikuwa ni askari aliyevaa nguo za kiraia. Shango alipomwona alimfuata na kumpakia kwenye pikipiki yake. Shango na askari huyo walikuwa wanafahamiana. Askari alimwambia ampeleke nyumbani kwake. Kutoka kituo cha basi hadi nyumbani kwa askari ni umbali wa kilomita 5. Walipofika njiani, Shango na abiria wake waliwaona vijana watatu wakiwa kwenye pikipiki moja. Majuto ndiye aliyekuwa akiendesha. Shango alipowakaribia aliwapita, lakini Majuto alimfuata huku akiwa anaendesha pikipiki kwa kasi. Shango aliamua kusimama. Yule askari akashuka na kuangalia kinachoendelea. Wale vijana walimvamia Shango na kumnyang'anya ufunguo wa pikipiki, wakidai kuwa ni mali yao. Yule askari alipoona hivyo akatoa bastola yake na kupiga risasi hewani. Shango alipigwa na butwaa na kuanza kutetemeka. Wenzake walipoona hivyo walipanda pikipiki kwenye pikipiki yao na kukimbia. Shango alipiga kelele, wezi! Wezi hao wanakimbia, wako kwenye bodaboda. Wananchi waliposikia kelele waliwafukuza, wengine walitumia pikipiki na wengine walitumia magari. Punde si punde walizingirwa na watu na kupigwa mawe na fimbo. Wezi waliumia na kupata majeraha. Askari aliwasihi watu wasiwaue, badala yake waliwafunga pingu na kuwapeleka kituo cha polisi. Kwa hiyo kuna zoezi hapa ambalo limetokana na hii hadithi. Zoezi la kwanza, Baraka na Pendo wanasoma shule gani? Namba 2, askari alifanya nini ili kuokoa pikipiki ya Shango? Namba 3, je, unapenda tabia za Majuto? Kwa nini? Namba 4, Shango asingempakia yule askari kwenye pikipiki, nini kingetokea? Namba 5, taja mafunzo yasiyopungua matatu yanayotokana na habari uliyosoma. Kwa hiyo utataja yale mafunzo ambayo yanatokana na hii habari ambayo umejifunza. Zoezi namba 5 la lugha. Andika wakati uliotumika katika kila sentensi. Mfano, aliondoka asubuhi na mapema, wakati uliopita. Kwa hiyo utafanya haya maswali ili kuweza kupima uelewa wako. Umeelewa nini kutokana na hii hadithi yetu, au umeelewa nini kutokana na hichi ulichojifunza? Mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa mada yetu ya kuelezea matukio.